Manake sera kubwa ya Chama cha Mapinduzi, hata hela ya pombe hawana, wanategemea kwa Wasukuma. Sisi tuna wenye viti wetu, tumeona watakula sasa michango, watajenga choo ambacho hakijaisha kwa milioni 2 na laki tisa hawa. Kuna choo kiko nyuma hapo kimejengwa kwa milioni 2 laki tisa. Alafu soko kiliona hii hoi kabisa, kina mama wanahangaika huko ndani. Alafu serikali ipo. Au ingewezekana ni kuwatandika viboko. Sasa viboko vyao waheshimiwa wananchi tutawatandika kesho, sawa sawa. Kesho iwe mvua iwe jua, inyeshe asubuhi mpaka jioni, tunaenda kupiga kura. Wangapi wanasema tunaenda kupiga kura? Tunaenda kupiga kura. Na tukipiga kura tunalinda kura zetu. Kwa hiyo hii ni biashara ya kuku. Kwa ndugu zangu, mimi mwenyewe na imani kabisa kwamba mnapendeza na wananchi hawa lazima wawachague. Hawana namna, ili wawe na maisha mazuri, mwatetee na mtatoa huduma bure kwenye maofisi yenu. So wakienda wakija wananchi mara 5,000 15, sisi kama Chadema hatutaki hiyo biashara. Sasa kwa maneno haya namnyanyua Mheshimiwa Siame mfano wetu, mtiania ubunge wa jimbo la Momba, aje awape kiapo hawa. Watakula kiapo kama Magufuli alivyokula kiapo anapoanza urais, sawa sawa. Alivyokiuka kiapo Magufuli, Mungu alimfanyaje? Mungu alimchukua kwa sababu alikiuka kiapo. Sasa na nyie tunawafananisha na Magufuli. Tunawapa kiapo hapa kama chama, mkienda huko mkaanza kula hela za watu, ukisaini tu barua ya wizi utakufa hapo hapo. Mheshimiwa, karibu.
Leo nimekuja Tindingoma kwa kazi moja tu maalum, kuwaombea kula ndugu zangu hawa hapa mbele na kuchapa nondo kidogo. Nitakuja makao makuu bila kuwapa kadozi kule. Bwana, hii mic inafika kwa mkurugenzi kule na dasi. Inafika eh? Sawa sawa. Ngoja kwanza nimalizane na ndugu zangu kwanza hapo. Ndugu zangu, mimi naamini tunaenda kuchukua kijiji hiki. Tunaenda kuunda halmashauri ya kijiji kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sawa sawa? Mpo vizuri? Si tunashinda? Sawa. Kabla sijaanza kumwaga nondo, nataka niwaapishe. Hii mkifanya makosa kwenye ofisi ya umma, mmekwenda na maji. Mnaelewa? Haya, twende namna hii. Nikisema mimi mtaje majina yenu, alafu baada hapo anze kufuatilia maneno ninayowaambia. Sawa? Mimi. Tajeni majina, mimi. Kwa mfano, nikisema mimi, nasema mimi Fanuel Davis Yame. Haya, twende. Mimi naapa kwamba nitakuwa mtiifu kwa wananchi wangu wa Tindingoma, iwe usiku au mchana, nitawasaidia wananchi wangu katika shida na raha. Sitaongoza genge la wizi wala sitatetea wezi. Nitasimama bega kwa bega na wananchi wangu. Ee Mwenyezi Mungu, niendapo nikafanya kinyume na matakwa yako, chukua nafsi yangu. Popuni huko mmenyosha hivyo. Wananchi mwasikia hapo kwanza? Wakiiba mtakufa vibaya nyie. Hii shauri yenu. Tunaendelea. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Mimi ni binadamu na akili za kawaida. Pale ninapotaka kukosea, ukaniongoze kwa imani yako. Amen. Nendeni mkakae. Wamebaki kwangu sasa. Ndugu zangu wa Tindingoma, mmemwona jamani? Mmemwona Simama Sikanyika? Yuko vizuri? Anafaa? Wangapi tutampa kura? Ndugu zangu wa Tindingoma, naombeni tarehe 27 ambao ni kesho, tusifanye makosa. Kura zote ziende kwa Simama. Hilo ngwadi mnamuita nyie mtaani. Mkienda kwenye makaratasi ya mlikuti, sawa? Mpeni kura zote za ndio, sawa sawa?
Kama tunataka mabadiliko, mabadiliko yanaanza na sisi. Tuko makamanda. Naombeni mpe kula huyu ndugu yangu niliyosimama naye hapa mbele. Hata tufaa hapa tuko kwenye halmashauri makao makuu ya wilaya. Hivi mnajua yeye ni mabosi wana Tindingoma hawamjui. Tunduma na Momba nzima yeye ndo mabosi jamani. Watu wanatoka Tunduma wanakuja huku. Tambeni viveni. Wapi? Ushakuwa mwenyekiti. Hivi unajua kwa raha kwa mwenyekiti wa kijiji ambacho kinaongozwa na halmashauri? Yaani kila sehemu mheshimiwa, mheshimiwa. Hivi unajua raha kuitwa mheshimiwa? Hata ukiwa una hela, sura inanawiri yenyewe. Sawa? Ukawatendea haki wa jamaa. Sawa sawa ndugu yangu. Wewe kakae sasa, hata niwashughulikia wa jamaa kidogo. Sasa ndugu zangu, leo nimekuja hapa makao makuu. Cha kushangaza, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, hawa CCM hawa kweli, hata ukisema tuko katika halmashauri hapa ndo makao makuu, wameshindwa kutujengea hata soko. Hawa jamaa hawa, au tuko hapo miaka mitano tena, hawa aisee, tutakuwa tunataka maendeleo, tunajifikia sisi wenyewe. Ndugu zangu wa Tindingoma, msifanye makosa. Mkifanya makosa imekula kweli. Miaka mitano sio michache. Nendeni mkafanya maamuzi kwa ajili ya watoto wenu. Nendeni mkafanya maamuzi kwa ajili ya wajukuu zenu. Msipofanya maamuzi, watoto hawa waliokuwepo hapa ambao hawana sifa ya kupiga kura na wao wenyewe wakiona kwamba kuna maonezi mengi yanaendelea, watakuja kutulani mzee. Sasa tukifanya makosa tumeumia, imekula kwetu. Tusithubutu kufanya hivyo ndugu zangu. Nawaombeni sana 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 Tindingoma, kwa moyo mkunjufu kutoka ndani ya moyo wangu. Mkitaka nifurahi, tuje tule bata hapa Tindingoma siku moja, tumlete jamaa huyu. Sasa haiwezekani jamani. Kwanza wao wenyewe wanakwambia sisi ni ile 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 ile, hakuna kitu ambacho kitaenda kutokea. Wanakamata wananchi eti wakajenge vyoo vya 600,000 wakati hata soko wanashindwa kujenga wao, kama hela hawana. Sisi wananchi hela tunatoa wapi? Wao serikali wanakusanya makodi kila siku, hela hawana. Mimi na wewe hela tunatoa wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, mmeshajua Chama cha Mapinduzi kimechoka kweli kweli, kimechoka kupita kiasi. Unajua mimi huwa nasema hivi mara nyingi, sababu kuna lugha moja kali nitaitumia, lakini nitawapa na mfano. Nawaambia hivi, CCM wanazidiwa akili na mbu. Mnajua kwa nini nawaambia hivi? Niwape mfano au nisiwape? Uliokuwa hai. Sisi si wazima tuko hapo, si tunahema, si tunapumua. Usiku tukienda kulala majumbani, mbu anatung'ata, si ndio? Ila tukifa mbu anatung'ata, hatung'ati? Hawatung'ati, si ndio? Kwamba mbu anajua kabisa huyu mtu kafa, hawana habari naye. Lakini serikali hii ya CCM, mtu akifa wanang'ang'ania maiti mochwari hawa mpaka mtu atoe hela. Kweli uongo? Yaani kama mbu anajua hichi kiumbe cha binadamu hiki hakina tena kazi duniani, nimeachana nacho. Sasa marehemu hela anaenda kutoa wapi jamani? Eti kasha kufa, hela anatoa wapi huyu? Ndugu zangu, nendeni mkapige kura. Mkapige kura. Sasa kuna muhuni mmoja ambao wanataka waendelee nao. Unajua dawa ya muhuni ni kuwa muhuni zaidi yake. Sasa dawa ya muhuni ni kuwa muhuni. Juzi usiku walifanya vikao hawa jamaa wa kutaka kuchakachua uchaguzi, kuongeza vituo na wasimamizi wa uchaguzi kuingia na kula feki. Asubuhi nikamtumia mkurugenzi message hii hapa kama gazeti. Hii ilikuwa kama gazeti. Nikamwambia kuna taarifa nimezipata, unapolala na kuamka kwenye vikao vyenu vya siri tunajua. Leo kimetokea nini? Wanalazimisha kuongeza vituo vya kupigia kura. Tukawaambia kiko wapi ambacho tulikuwa tunakwambia jana. Tumeshawabaini, walishaongeza vituo 11 mpaka sasa hivi. Katibu wangu wa jimbo kashatoka, tumevifuta vituo vitakuwa vile Pale ulipoandikishiwa wewe ndo hapo utakapopiga kura. Sawa sawa. Na hawa ambao walikuwa wanaambiwa waingie na kura fake, haki ya Mungu, wewe mtendaji au msimamizi wa uchaguzi ukapewa kura na CCM ukaingia nazo, tutakushughulikia kama tunavyowashughulikia wezi wa kuku na ng'ombe. Hatutakubali kuibiwa. Haiwezekani wananchi wanataka kuchagua kiongozi wao, wenyewe mkapeleke kiongozi ambaye hawamtaki. Hii si sawa. Tena ni bora mwizi wa kuku kuliko mwizi wa uchaguzi, kwa sababu mwizi wa uchaguzi anaenda kudhulumu haki za watu, anataka watu wateseke miaka 5. Kweli ndugu yangu mgombea wenyekiti, sisi Chadema sera yetu iko hivi: unapokuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au kijiji, nenda kahudumia wananchi bure. Sio mwananchi anakuja ofisini unataka kumtoza hela, kumwandikia barua. Kwani hawa sisi sasa wanawatoza watu hela? Barua moja tunalipa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 5,000. Kwa hiyo kuanzia sasa bure. Sawa sawa. Kuanzia sasa bure. Ndio maana tunasema kama mtu ana kazi maalum ya kufanya, hapaswi kuwa kiongozi, kwa sababu tunataka tukasaidia wananchi, sio kula hela za wananchi.
Chini mmechachama. Mmechachama. Kina mama mmechachama. Mmechachama. Na kesho tutachachama. Tutachachama. Lazima tushinde kesho, tumechachama. Makamanda people. Naweka ya mwisho, mvua inakuja. Tuweke hapa, tuweke hapa, tuweke hapa, tuweke hapa, tuweke hapa. Nikisema CCM mnasema kiroho ndu, ndu, shauri yao. Wekeni hapa, wekeni hapa. Tuweke hapa, tuweke hapa, tuweke hapa. CCM vilo ndu, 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 shauri yao. Tunarudia tena. CCM vilo ndu, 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 shauri yao. Tuna habari nao? Hatuna habari nao. Ndugu zangu wanachindi.